Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Ustadh Saudi?
Maalim bishukulillah, namshukuru Allah.
Naam, leo katika bahati ya pekee kabisa nimekutana na ndugu yangu Bwana Saudi. Huyu ni ndugu yangu kabisa kutokea Kigoma bwana.
Naam, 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 naam.
Leo nimekutana naye katika mazingira haya ya Rock City. Kwa hiyo ni furaha kubwa, lakini ningependa kumuuliza mawili matatu. Je, ni kipi kilichomvutia kuja katika sehemu hii Bwana Saudi?
Ndio. Naam.
Ungetuambia ni kipi kilichokuvutia kuja katika sehemu hii?
Kwanza nimshukuru Mungu nimepata bahati ya kufika mazingira haya, maana nimetembea kweli na Mwanza nimefika, lakini nilikuwa napasikia tu.
Ndio, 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 ndio,
Sasa nikasema itakuwa si vizuri upate bahati ya kufika Mwanza na watu unasikia wanasema Mwanza ndio Rock City, Rock City ndio Mwanza, bila kushuhudia.
ndio, sawa sawa, ndio,
Nikaona si ajabu nikifika eneo hili na ninamshukuru Mungu Bwana, nimeona vitu mbalimbali huko ndani.
ndio, sawa sawa,
Nimeona vitu mbalimbali.
sawa sawa. Mojawapo labda kitu kilichokuvutia ambacho katika jengo hili, kilichokuvutia katika jengo hili mojawapo, nitajie hata kimoja.
Bwana, mimi mtu wa mazoezi sana.
Ndio.
Nikuja ndani nimeona gym, pia ni mtu wa vyombo vya muziki.
Muona gym.
Kwa hiyo nimekuja ndani nimeona vitu.
Ndio. Ah, mashallah, mashallah. Shekhe, salamu alaykum warahmatullah.
Allahumma amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulana,
Kwema kwema shekhe wangu.
Amani kabisa.
Maulana.
Ah, shekhe upo hapa?
Nipo.
Ah, wallahi ni bahati iliyoje.
Bwana, ni siku kati, ni siku kati.
Ndio, ndio shekhe.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi nisiwe mnafiki.
Ndio.
Huyu bwana nimemuona mitandaoni sana.
Ah, alhamdulillah.
Sijaongea kitu kwa sababu nimestaajabu kumuona, afu naona mnaongea mnafahamiana.
Ndio. Ndio.
Hebu nisikie chochote kwanza, nisikie chochote.
Huyu alhamdulillah, alhamdulillah. Naam shekhe.
Naam.
Imekuwa kama ni bahati sana kuweza kukutana mimi na wewe tena katika mji huu mahala hapa.
Ndio.
Ndio shekhe. Labda una mawili matatu ya kuweza kutufikishia siku ya leo, kwa sababu wewe ni mtu mzito, mtu mkubwa shekhe.
Mimi bana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Awalan ni kwamba mimi nipo ndani ya mji huu wa Mwanza.
Ndio.
Nimeingia na takriban siku mbili.
Ndio shekhe.
Kwa hiyo nipo hapa sheikh wangu.
Ndio shekhe.
Nipo.
Ah, nimefurahi sana kuona kwa sababu wewe ni mtu ambaye huwa kuna ladha fulani fulani huwa tunazipata kutoka kwako. Kwa mimi binafsi kwa ukanda huu wa Ziwa kuna ladha siwezi kuzipata isipokuwa kwa huyu jamaa.
Nimesikia sana huyu.
Huyu jamaa bwana ana ladha hatari mno. Ningeomba shekhe, kwa sababu ni muda mrefu sana ndugu yangu hatujakutana na hatuwezi kujua baada ya hapa ni lini tutakutana tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu maisha ya mbele huwezi kuyafanyaje, huwezi kuyafahamu shekhe wangu. Kwa hiyo ningependa shekhe utupe vitu viwili vitatu shekhe. Wewe ni mtu wa Mtume shekhe, ni mtu wa rasti,
Naam.
Wallahu a'lam.
mtu wa bayati, mtu wa nahawandi. Ningependa shekhe wangu leo nisikie hata rasti na ajmi kidogo tu shekhe.
Na sio wewe tu, ni usiku kabla ya leo, jana usiku niko mtandaoni namalizia nifunge nilale, nikiwa YouTube nimefika bwana, nasikia anamaliza mlango wa tatu.
Mashaallah, mashaallah.
Alichokifanya pale kanichanganya, unajua, kwa sababu mimi nilikuwa naamini sauti za Atwiri mara nyingi ni sika bayati, lakini alichokuwa nakimalizia pale nimesikia ajimi afurasti,
Ah, mashaallah, mashaallah.
sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa nafikiri leo tuko live, sio kwenye video tena wala kwenye simu.
Ndio.
Mashallah, atabaruku nisikie hicho kitu, namuomba.
Naam Sheikh, naam. Sisi kama wapenzi wa Bwana Mtume tukiwa miongoni mwako, naomba Sheikh upite rasti kidogo shuke na ajmi Sheikh wangu. Karibu sana Sheikh, karibu.
Tafadhali.
Kwa hiyo rasti na ajmi.
Na ajmi. Ndio Sheikh.
Basi nitafanya matayasara kwa sababu nina haraka.
Nafahamu Sheikh.
Ndio maana nimetoka speed speed.
Na ndio maana tumekuomba Sheikh.
Haya, kwa sababu ni mapenzi ya Mtume, basi tutamadihi Bwana Mtume kupitia rasti na ajmi.
Ndio Sheikh. Ndio. Ndio.
Na Mtume huwa anasifiwa kwa sauti hizo mbili.
Sawa sawa.
Japokuwa rasti kidogo huwa haijasuniwa katika sifa za Bwana Mtume.
Sawa sawa.
Sauti ya sika ni sauti ya Bwana Mtume.
Sawa sawa.
Lakini tutasoma rasti inshallah.
Sawa sawa.
Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka
Wallahu a'lam.
Naam, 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 naam.
Ya man
Ndio.
ya أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك.
Nini sasa? Ndio.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك.
Wewe.
يا من يا من يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك.
Mbaya sana Sheikh.
يا
Hiyo mbaya Sheikh. Hiyo mbaya sana Sheikh.
أكرم الخلق ما لي.
Ndio Sheikh.
Jamani, basi kwa ladha hizo na nimeshapata hela ya mafuta, basi ngoja niwashe chombo niondoke.
Ndio. Ndio Sheikh. Sheikh.
Nashukuru sana jamani.
Tunashukuru pia Sheikh wangu.
Tafadhali, tafadhali mwalimu, umeniacha pabaya.
Tunashukuru pia tena Sheikh wangu. Wewe mtu mzito sana Sheikh. Tunashukuru sana.
Umeniacha pabaya mwalimu.
Asante sana basi, tutaonana katika majambo.
Sasa samani kidogo. Unajua vitu kama hivi ni bahati sana kutana navyo, na wanaoangalia ni wengi, ni wengi. Mtu anaweza kaangalia akasema huyo mtu kumbe yupo, sasa nampataje? Kaona kipande tu hichi anakupataje?
Naam, ukitaka kunipata vizuri nenda katika akaunti yangu ya YouTube, jina andika Aba Shadhili au andika Makinga Sodi Aba Shadhili.
Naam.
Kati ya majina mawili utapata tu.
Naam. Naam.
Instagram, Facebook unatumia Aba Shadhili, TikTok kadhalika natumia Aba Shadhili. Unanipata kabisa na unapata ladha zote hizi za Bwana Mtume
Naam.
Allahu alaihi wasallam.
sallam.
Shukran sana, shukran habibi.
Asante bwana. Basi
Ingawa mazingira yaruhusu, lakini nitamani kukaa, nitamani nilale kabisa na wewe.
Ndugu zangu, kwa hiyo shekhe unatuacha shekhe. Basi inshallah nashukuru
Inshallah.
Nashukuru
sana, nashukuru
Basi
sana Maulana.
sana.
ngoja mimi nirejee.
Inshallah.
Shekhe, sasa hivi unasafiri?
Inshallah.
Naam.
Da.
Mashaallah, mashaallah. Watu wa Mtume, ukimshika Mtume shekhe huwezi kufadhilika wala huwezi kudhalilika.
Sallallahu alaihi. Naam.
Mwamba ana mzigo.
Do.
Shekhe ana mzigo.
Do.
Wallahi alhamdulillah.
Do.
Shekhe, tumshike Mtume.
Do.
Ukimshika Mtume huwezi kudhalilika kwa chochote.
Do.
Shekhe ana mzigo. Anatembelea mali shekhe. Shekhe anatembelea mali.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shekhe, Allah kubariki shekhe wangu.
Shukran sana Maulana, shukran sana.
Allah kubariki, Allah kubariki shekhe wangu.
Shukran sana Maulana.
Tajiri sasa hivi huu.
Shukran sana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah shekhe, alhamdulillah.
Da. Da. Da.
Alhamdulillah shekhe.
Bwana Maalim, Bwana Maalim, nimestaajabu.
Allah akufikishe salama. Allah amfikishe salama yule bwana. Alhamdulillah.
Nimestaajabu.
Ndio.
Huyu mtu kumbe unajuana naye.
Namfahamu huyu ndugu yangu shekhe, huyu ni mbwari mwenzangu.
Ja. Ah.
Namfahamu, namfahamu.
Kumbe ni wa nyumbani, kumbe ni wa nyumbani.
Huwa nyumbani kabisa, wa Muhira shekhe.
Bwana, kwa raha nimesahau mawasiliano yake, utanipa.
Yapo shekhe, yapo shekhe.
Utanipa habibi.
Nitakupa shekhe wangu kwa usijali.
Utanipa.
Ndio, ndio, ndio shekhe, ndio.
Utanipa. Basi mimi sina mengi, nimwage Mwalimu Rajabu na nashukuru.
Naam.
Nafikiri yale yetu tutazungumza hata wakati mwingine, maana tayari bwana katutoa nje.
Inshallah. Inshallah.
Shukran sana mwalimu.
Shukran sana, shukran sana. Naam, nilikuwepo katika maeneo haya ya Rock City Mall na nimepata bahati kubwa sana kukutana na baadhi ya ndugu zangu niliotoka nao katika mkoa wa Kigoma. Naombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwarudisha nyumbani wakiwa salama. Ukitaka video hii na ukitaka nyingi zaidi ya hizi, basi search Aba Shadhili na Bansudi. Pia hizo ni baadhi ya channel ambazo utazipata klipu hizi na zaidi ya hizi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.